Naitwa Dr. Doto Kuhenga, ni mhadhiri wa uandishi wa habari katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mkuu wa mawasiliano na taarifa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa muktadha wa hapa ni mshauri mwelekezi wa masuala ya uhabarishaji na uelimishaji kuhusu sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 chini ya ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tumekuwa hapa kwa siku hizi kadhaa tukiwa na wahariri wa redio za kijamii ambao wako kwa ajili ya kupata mafunzo na elimu zaidi kuhusu namna wanavyoweza kuhabarisha kuhusu sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022. Kwa nini tuko na wahariri? Tuko na wahariri kwa sababu wao wamechukua jukumu kubwa ambao wanasimamia utoaji wa taarifa, wanasimamia namna uchambuzi unavyofanyika katika vyombo vyao vya habari na hususan katika redio. Na tunafahamu kwamba redio za jamii ndio hasa ambazo ziko sehemu kubwa hapa nchini kwa hivi sasa. Redio za kijamii ndio zinatoa taarifa ambazo ni kwa maeneo ambayo ya watu ambao yanahusika zaidi, wanajua zaidi mahitaji ya watu, wanafahamu zaidi namna ambavyo taarifa zinaweza zikaeleweka zaidi kwa watu wao. Sasa sensa ya watu na makazi ya mwaka huu, kama zilivyo sensa nyingine, ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwamba kila baada ya miaka 10 nchi yetu inafanya sensa ya watu na makazi, na sensa ni kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuendana na vigezo vya kimataifa kwamba kila nchi lazima ifanye zoezi hili ambalo linasaidia kujua kwamba nchi ina idadi ya watu kiasi gani, lakini vile vile ni kwa namna gani inapanga mipango yake ya maendeleo kama huduma za jamii, miundo mbinu na mambo mengine. Kwa hiyo sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu sana, lakini umuhimu wake unakuwa na maana zaidi kama wanahabari wanakuwa wamejulishwa vizuri, kwa sababu wao ndio daraja kubwa kati ya mipango au mamlaka kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakapata majibu ya maswali mbalimbali kupitia kwa wanahabari, lakini serikali inaweza kutoa ujumbe wake na kutoa maelekezo, kuelewesha kuhusu sera zake kwa kupitia wanahabari. Kwa hiyo tuko hapa kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu waandishi wa habari ndio wamechukua jukumu hili kubwa la kuelimisha kuhusu sensa ya watu na makazi. Lakini cha kuongezea ni kwamba sensa ya mwaka huu kwa sehemu kubwa inafanyika kwa kutumia njia za kiteknolojia iliyoendelea zaidi. Tunafahamu kwamba mwaka huu wanaohoji watatumia kwa mfano watatumia naita vishikwambi. Vishikwambi ni hizi tablets kwa Kiingereza. Sasa hivi ni vifaa ambavyo vitakuwa vinachukua taarifa na kupelekwa sehemu inakohusika na kukusanywa. Kwa hiyo vifaa kama hivi vinapotumika na watu wanaovitumia lazima pia ieleweke kwa wananchi vizuri, na kwa hiyo kwa kutumia wanahabari tunakuwa tunapata uelewa huu kwa wananchi kwa urahisi. Lakini kingine kwamba sensa mwaka huu kama tunavyofahamu sasa hivi kuna zoezi la anwani za makazi. Sasa sensa mwaka huu pia itakuwa ni sensa ya majengo, ambapo kutakuwa na zoezi kubwa la kuhesabu majengo na aina ya majengo yaliyopo hapa nchini. Kwa hiyo mambo haya yote yanatakiwa yaeleweshwe vizuri zaidi kwa wananchi kwa kupitia wanahabari.
Kwa majina naitwa Loveness Daniel, ni mwandishi wa habari natokea Ruangwa. Kwa siku ya leo hapa Iringa tumepata mafunzo ambayo kwa namna moja au nyingine yatatusaidia katika kuripoti hasa stori za sensa kwa mwaka 2022. Tukumbuke ya kwamba zoezi hili ni la kitaifa hapa Tanzania ambalo kwa namna moja au nyingine ni zoezi nyeti sana kwa serikali. Kupitia mafunzo haya ambayo tumepata weledi mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine tutajua wapi ambao tutapata masosi ambao watatuongoza na kuweza kutuhakikishia stori zetu zinafana kwenye jamii, lakini pia jamii inapata uelewa mkubwa kuhusiana na swala zima la sensa. Na jambo lingine ni kuhusiana na haswa haswa na namna ambavyo waandishi wa habari tutaungana na NBS ili kuweza kuhakikisha tunapeleka ujumbe kwenye jamii Kuweza kuhakikisha wanajiandaa, lakini pia wanaepukana na zile mila potofu katika swala zima la kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Cha msingi tu ni kwamba wananchi waweze kufahamu ya kwamba sensa ya watu na makazi ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni jambo ambalo ni la taifa. Kwa hiyo na imani kupitia sisi waandishi wa habari, wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari watachukua jukumu hili kuweza kuhakikisha wanafikisha ujumbe kwa wananchi ili zoezi liweze kukamilika kwa ufasaha kabisa.
Kwa majina naitwa Eric Malia, mimi ni mhariri wa Pangani FM Radio, iko wilayani Pangani mkoani Tanga. Kwanza kabisa ni washukuru NBS, lakini pia ni washukuru mtandao wa Tadio kwa kuwezesha kwa kukutanisha wahariri hapo wa Radio Jamii, kwa sababu hii inaenda kuongeza nguvu katika kazi ya Radio Jamii kuripoti kuhusu sensa, lakini pia kuiwezesha jamii kufahamu kwa nini tunafanya sensa sasa hivi. Ikiwa wote tunafahamu ya kwamba mwaka huu sensa ya mwaka huu ni ya kipekee kwa maana ya kwamba imekuja na mabadiliko mengi ikiwemo tehama, kwamba siku hizi sensa hii makarani tutaona wakitumia vishikwambi, ni mabadiliko haya. Lakini pia mwaka huu itafanyika sensa ya majengo Tanzania kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo haya mambo yote haya yanapokuja na utofauti, imekuwa ni vizuri zaidi kwa wahariri wa redio jamii ambazo zinafanya kazi kwa ukaribu kabisa na jamii, tena wakati mwingine jamii isiyofikika na njia nyingine za teknolojia za habari na mawasiliano. Kwa hiyo naamini mafunzo haya sasa yanaenda kuongeza ubora wa habari za sensa, ubora wa vipindi vya sensa, lakini pia ubora wa uwezo wa kuchambua mambo katika vituo mbalimbali vya redio jamii hapa nchini ambavyo vimebahatika kushirika katika mafunzo haya siku mbili hapa mkoani Iringa.
Mimi naitwa Ali Hamis, ni mwenyeji wa Zanzibar, lakini ni mwanachama, natokea katika redio mwanachama wa Tadio, ni mjumbe wa bodi ya Tadio na kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu mtendaji wa Tadio. Haya mafunzo ambayo yametolewa na NBS ni hazina au ni nyenzo nzuri kwa ajili yetu sisi ambao tumepewa haya mafunzo, kwa sababu ukitazama mchakato wa sensa ni mchakato mrefu, ni mchakato ambao unahitaji taaluma kwa watu ili wajue lengo la serikali na dhamira ya kukusanya takwimu hizo za watu na makazi kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo kama sisi hapa tumeshafuzwa namna ya kuwaelimisha watu, kuwahamasisha watu, hivyo basi kama Tadio ambayo ina wanachama zaidi ya 35 hivi sasa, basi ni hatua moja nzuri ambayo wameifanya NBS kwa kuwafikia watu wengi wa hapa Tanzania kupitia redio hizi wanachama ambazo zimesambaa nchi nzima. Redio hizi tukitazama mafunzo haya yaligusa zaidi kwa upande wa Tanzania bara ambako kuna redio zipatazo 30 katika kila pembe ya nchi. Hivyo basi itakuwa ni jambo jema sana ambalo limefanywa na NBS kupitia Tadio. Na hawajakosea. Tadio inawakilisha watu wengi, ina wasikilizaji zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ukichukua wasikilizaji watu wa Tanzania wote ambao wanafikia milioni 60 kwa sasa, wale milioni 20 ambao wanahudumiwa na Tadio watafikiwa. Wakifikiwa hao ni mchango mkubwa sana ambao itakuwa Tadio imesaidia serikali katika sehemu hii. Ama kwa upande wa shukurani, hatutoacha kuishukuru NBS kama Tadio kwa hichi ambacho imetufanyia.